Hawa mahizbi wakisema fiqh lugha, kujua alwaqi' ni mtu kujishughulisha na mambo ya siasa, kujua nchi zilivyo hapa duniani na siasa zake na watawala wake, Kadhalika kuingia na kuwahamasisha watu kuingia katika mirengo ya kisiasa ili kupata haki zao na kupata utetezi, watu wawasimamishe watu wao, kwa maana wapendekeze watu wa kuwakilisha katika mabunge, katika mabaraza ya council na maeneo mengine ya uwakilishwaji. Watu wapendekeze watu wao waende kule wapeleke ajenda zao bwana. Na hawa mahizbi hawa wengi wao walikuwa wanaona kwamba kujiingiza katika siasa ni sehemu katika da'wa, kwamba jamani, tusiwaachie watu wakae wenyewe huko, watapitisha mambo ya kutudhuru, lazima tuwepo na sisi tuwe tuna watu wetu, wapenyeze ajenda zetu. Unaona bwana, Sasa tutawapataje watu wetu? Lazima waingie katika michakato ya kisiasa. Lakini sasa hivi vyama vilivyokaa kaa bwana havitaki dini bwana. Vile vyama vinasema huku hakuna dini, huku ni siasa tu. Basi tuanzisheni vyama vyetu. Baadhi ya wanaharakati wakaanzisha vyama, na wengine wakaingia mkenge, wakatumbukizwa katika ajenda za watu, wakadandia gari kwa mbele, wakaingizwa katika vyama vya kisiasa, alafu wao kujazana mule vikapakazwa sura ya dini, lakini havijasajiliwa kwa dini, wala msajili yafahamu kwamba vina mirengo ya dini. Kuna vyama humu, mfano kwenye nchi yetu hapa, vilikuwa vinaonekana ni vyama vya Waswahili, vyama vya Waislamu, masheshe utawakuta huko, kanzu, kofia, vindevu, viko huko, ikaonekana ni vyama vya kidini. Na kuna watu waliaminishwa hivyo, watu wakaingia katika siasa, kwenye mikutano ya siasa zinapigwa takbir. Nyinyi mlikuwa mmelala wakati huo, Wana wa siasa juu ya majukwaa, mtu asema takbir, watu Allahu Akbar, nakwambia tutang'oa utawala huu. Kuna mwanasiasa mmoja chama fulani sema tutaung'oa huu utawala kama alivyong'olewa Firaun, takbir. Na nchi nyingine mbalimbali za Kiislamu vikaundwa vyama vya kisiasa, watu wakafungua maofisi, matawi, Watu wakaingia katika chaguzi wakapendekeza watu wao. Allahul musta'an. Ahlus sunna walitahadharisha na maulama wamesema kwamba hizo sio njia za kunusuru Uislamu hata siku moja. Haiwezi ikawa demokratia ni sabilatun ila nasri alislam, wallahi alazim, hata siku moja haiwezi ikawa demokrasi ni njia ya kunusuru Uislamu. Maana hiyo demokrasi yenyewe haikubaliani na Uislamu wala na dini nyingine. Ni mfumo unaojitegemea, ni maoni na rai. Kwa hiyo pana watu huko wenye dini zao na wasiokuwa na dini wako wote huko, wengi wape huku, na hao wachache wazingatie, Hawana mambo hayo. Sasa watu wakakatazwa kwamba haya si mambo ya Kiislamu, bali mkiingia huko kuna mambo ya msingi itabidi mtanazal, myaachie kwa sababu ya maslahi ya kisiasa. Na ndio maana ndugu zetu wengi ambao wanajishughulisha na mambo haya ya siasa hizi za demokratia, sizungumzii siasa alislamia. Uislamu ulikuwa una dual, zilikuwa zina siasa, lakini ni siasa ya Qur'an na Sunna, miongozo ya sheria. Mimi nazungumzia miongozo iliyowekwa na watu. Kuna watu wameingia huko, dini zimepotea, na wengine tunawashuhudia dini zao tia maji tia maji, leo yupo kesho hayupo. Na wao wenyewe wanakiri kuna mambo wanafika lazima wavue dini ili jambo la siasa liende. Watu waliambiwa haya hawakusikia, wameingia kwenye masiasa hayo, wengine wakapata hawa wawakilishi maeneo mbalimbali. Kiko wapi? Mal islamu nasaru wala al-adu kasaru.
Hawajaunusuru Uislamu wala adui hawajamvunja, yuko pale pale, bali wao ndio walioharibikiwa. Walikuwa wanaswali swala tano, sasa wengi wao hawaswali, na akiswali swala za kuotea, akikutana nayo kwa bahati mbaya, amewahi kutoka kwenye kikao akakutana na Ijumaa, ataingia. Walikuwa na kanzu zao, sasa ni wanapiga kaunda suti. Walikuwa na ndevu zao, sasa ni wamenyoa. Wanasiasa bwana, utaonekanaje shehe? Na hao waliobakia na sehemu katika dini zao wana hali mbaya, na wao wanajua kinachoweka huko ni maslahi ya tumbo, lakini haupiganii Uislamu. Huu si ndio ukweli? Haina maana kwamba tusiambiane ukweli huu, kwa sababu hiyo demokrasi pia inaturuhusu sisi kuwa na uhuru huo ndani ya misikiti yetu hii, kama wao walivyokuwa na uhuru wao katika majukwaa.